Maneno moyo hautaki kusema, chozi la mwisho naumia, naumia. Angel, ulizani umepata, umepatikana, ulizani umepata.
Yaani kiasi kwamba yani nikasema nitakutafuta unipe ushauri. Ila yule jamaa mimi lazima nimlipize. Yaani kabisa lazima nimlipize. Sintokubali.
Mimi nikwambie tu kitu kimoja Kishada. Ugomvi wake na mganga mi hata siujui, lakini ugomvi wako wewe na yeye na ufahamu vizuri tu. Tatizo lenu nyinyi ni kwamba ni yule binti yake ndo tatizo kubwa. Mimi cha kukushauri, nafahamu fika wewe una wanawake wengi sana. Kwa nini usiachane na yule binti yake ili amani itawale? Kwa sababu kumbuka wewe na yeye ni marafiki. Sasa mnavyokimbizana mtaani, mnapigana kama hivyo, mnafikiri mnajenga picha gani kwa jamii? Wanawachukulia vipi nyinyi?
Boazi, labda tu nikukatishe kauli yako kwamba mimi kumwacha yule binti yake sintoweza na siwezi. Siwezi kwamba na yule binti yake. Sawa. Yaani yule kama kupigana tutapigana kabisa. Kwanza nikikutana lazima nimlipize. Cha pili binti yake sintoweza kumwacha.
Unajua Kishada, sio kila kisasi kina faida. Kuna visasi vingine ni vya hasara. Kwa mfano, wewe kama nimekunukuu vizuri, umesema yule binti yake unampenda.
Ndio.
Sasa kama unampenda na bado wewe unaendekeza kisasi, hivi utampataje yule binti yake? Mimi cha kukushauri tu, hebu kuwa mpole, shuka, jifanye mjinga, sawa? Alafu mimi nitaenda kuzungumza naye na naamini atanielewa, sawa? Ili umpate yule binti yake, na kama ni ndoa basi ipitishwe.
Labda nikwambie kitu kimoja, Boazi. Mimi kujifanya mpole, sijui nipoe, ni habari hiyo sijawahi kuisikia. Testa kuisikia kabisa? Mimi siko tayari yule jamaa. Nimwache hivi hivi? Yaani anikungute tu afu nimwache hivi hivi? Mimi lazima nimlipize bwana. Sawa. Na naomba uniache tu nisimame katika msimamo wangu huo ambao nimeuamua.
Sawa, mimi huu ulikuwa ni ushauri na ni kwa faida yako na si faida yangu. Utaangalia kuufata au kutokuufata. Mimi nikwambie tu kitu kimoja, nilipita tu hapa kukuona mara moja.
Sawa.
Kwa hiyo mimi acha niende kwa sababu kuna vitu bado navifuatilia. Kazi njema.
Sawa. Wasalimie nyumbani.
Basi sawa.
Haina shida. Ah, vipi bwana? Niambie. Ba, yule bwana rafiki yangu sana yule. Ndio. Yaani yule bwana matatizo yetu mengi anatatulia yeye. Kwa hiyo kaja kunitembelea hapa kidogo. Ila ndio hivyo bwana. Tuendelee na
Kwa jamaa anarudi lini?
Sijajua hata narudi lini.
Ila sikaondoka leo. Ah, acha sisi tufanye yetu bwana. Acha naye.
Mama watoto.
Nakuja.
Unakuja muda wote. Unafanya kitu gani mke wangu? Fungua mlango, nimechoka.
Nakuja mwanangu.
Wifi yangu, mimi kwa kweli hii hali mimi siwezi kumwambia kakaangu, sitaweza.
Hivi tunamwanzia wapi kwa mfano?
Lakini wifi wewe at least kidogo, yule ni mume wako,
Roko, we. Hey, akikasirika hapa. Hey, mimi tu hapa namuogopa.
hata usimwogope wifi. Mimi nadhani kakaangu atakuelewa.
Sawa, nitajaribu kuongea naye mume wangu. Kama atanielewa, basi sawa. Ila kama hajanielewa, hey.
Ujue kaka akiwa hana hasira sana, anaweza akakuelewa.
Mume wangu namjua vizuri tu mwenyewe. Ila kwa sababu hivi umelitupia kwangu. Sawa, nitajitahidi.
Sawa wifi yangu, mimi nakuamini.
Anaweza kuelewa. Unajua kakangu hakuaga hivi awali, ni hapa tu, ni hali ya kawaida tu, amekuja kubadilika tu hapa katikati. Kwa hiyo nadhani atakuelewa.
Sasa unajua kipi kimembadilisha?
Hayo yote tuyaache wifi yangu. Kikubwa tu tuzingatie hili.
Tuyaache, mimi nitaongea naye.
Sawa.
Kama nikiweza, lakini ila nikishindwa mwenzangu, mimi kulaluliwa makofi wala sitaki. Haya, mimi tu naenda zangu ndani bwana.
Sawa wifi yangu, baadaye basi.
Haya.
Nimechoka mke wangu.
Nakuja mume wangu.
Hebu fungua bwana. Yaani wewe fungua mlango muda wote ufungue kwa sababu gani?
Mume wangu nililala.
Vipi? Mke wangu. Nani huyo? Mke wangu. Wewe. Bro. Kitanda changu. Mke wa kwangu. Na hiki chumba pia ni cha kwangu mimi. Mke wangu. Unyama gani unanifanyia huu? Ina maana mimi nahangaika, nateseka usiku kucha kwa ajili yako wewe. Haya ndo malipo yangu, si ndio? Haya ndo malipo yangu nauliza. Ah. Bro. Huyu ni mke wangu mimi, sawa? Ina maana umeona kila kitu kwa mke wangu ambacho mimi nakiona, si ndio? Umefaidi kila kitu ambacho mimi nafaidi kutoka kwa mke wangu, si ndio? Inafika hatua unaninyima mpaka mimi kudonyoa, si ndio? Kumbe mimi nikitoka haya ndio unayofanya, si ndio? Hapana. Huyu ni wanavu mke wangu. Lakini sawa. Sawa. Ni swaboe, sawa. Endelea kuenjoy. Blaza. Endelea kumdonyoa mke wangu. Mdonyoe tu. Mpe kila kitu. Lakini tutakutana asubuhi. Kesho asubuhi. Nashukuru sana. Enjoy blaza. Enjoy. Mimi. Sawa. Kesho. Vipi? Wewe vipi?
Fungwa? Ah. Mambo gani haya bwana? Mambo gani haya? Eh? Mambo gani haya umeniponza sasa? Wewe si umesema mume kaondoka eh? Eh? Sasa mbona karudi? Sasa mimi natokea wapi sasa? Mimi natokea wapi sasa hapa? Eh? Mume wako mimi ataniua, hata niacha mzima zima ataniua. Ah.
Tamaa, ukiendekeza tamaa utakufa mapema. Ukiendekeza tamaa utazikwa mapema. Ukiendekeza ngono utakufa mapema. Aya oh, oh, na, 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 na. Yeah. Cheza na mimi usicheze na ndugu zangu. Cheza na mimi usicheze na mke wangu. Cheza na mimi usicheze na watoto wangu. Hey, cheza na mimi usicheze na ndugu zangu. Cheza na mimi usicheze na mke wangu.
Naomba mtoke nje.
Cheza na mimi usicheze na maisha yangu. Takutoa roho.
Nakuona. Haina haja kukimbia bro. Naomba utoke nje. Naomba utoke nje. Nakwambia toka nje. Bro, mke anauma sana. Yaani chumba changu, mke wangu, kitanda cha kwangu, kirahisi rahisi, si ndio? Bro, mke anauma. Huyu mimi ni mke wangu. Sawa? Nimetoa mahali hapa. Nimegharamikia kila kitu. Unaingia ndani kama kwako humu. Mke wangu. Ina maana huyu mpuzi anasababisha mpaka mimi nashindwa kudonyoa, si ndio? Bro, mke anauma. Ila kaa ukijua kwamba leo umenifanyia mimi, ila kesho ni zamu yako. Unaweza ukaenda. Unaweza ukaenda.
Ona hey. Machozi nikiwakilisha maneno moyo hautaki kusema, maumivu ya moyo. Hey, machozi nikiwakilisha maneno moyo hautaki kusema,
Mke wangu.
chozi la mwisho naumia, naumia. Ona wala tuonani tena. Oh, najua tuonani tena, mwili umekosa nguvu.
Mume wangu,
Naam.
mimi nataka nikupe majibu yanayotoka hospitali. Si tumeenda hospitalini tumempeleka Angel.
Ndio.
Ila sasa
Sasa
eti ni mjamzito.
Kishada kampa mtoto wangu ujauzito. Kampa mtoto wangu ujauzito.
Ila sasa mume wangu, sikiliza nikwambie.
Machozi nikiwakilisha maneno moyo hautaki kusema, maumivu ya moyo